Mke wangu, nataka tujenge nani familia. Tuongeze watoto hata wawili, wawe wanne.
Watoto kwa watoto gani? Ah ah, sitaki. Hao wanatosha.
Mimi nitawalea mimi, usijali kuhusu hilo.
Ah ah, ni kwa leo unajua chunga kwenda leba kweli wewe?
Mke wangu, usijali kuhusu hilo, mimi nitawalea.
Hapana. Yaani hapana. Sitaki.
Naomba ufikirie hilo mke wangu.
Hapana, mimi siwezi kuongeza watu wengine. Maisha yenyewe ndio unayoona hapa. Hivyo unajua uchungu wa leba kweli afu unasema tuongeze watoto. Kwa watoto gani?
Mke wangu, usijali hilo, mimi nitakujali, nataka ufikirie hilo mke wangu.
Hapana.
Mke wangu, unajamba mbele yangu?
Kuja basi kupumua.
Hapana mke wangu, umenikosea heshima sana mke wangu.
Kwenda hivi. Jamani, ni hewa tunatoa hewa chafu mume wangu.
Hapana mke wangu, nakuja sasa hivi.
Unaenda wapi?
Nakuja.
Wapi unaenda?
Nakuja utaona mke wangu.
Nitaona nini? Yaani kupumua tu waka watu wengine bwana.
Nakuja. Mke wangu ananizalisha sana, ila lazima nikamripotie kwa mwenyekiti. Odi mwenyekiti. Ah, mwenyekiti nafikiri nimekukuta. Naona ulikuwa unatoka.
Nilikuwa naondoka, si unajua kuna mambo ya kampeni.
Ndio mwenyekiti.
Nataka niende kwenye mambo ya kampeni huko.
Sasa mwenyekiti, na matatizo nyumbani kwangu.
Kuna tatizo gani kwani?
Mke wangu ananizalilisha sana mke wangu.
Yaani mke wako umetoka naye mbali ndugu yangu, ukuvumilia.
Hapana mwenyekiti, mke wangu amenizalilisha kikubwa, nataka nimpe talaka.
Hebu tuende huko nyumbani, tukaongelee huko huko.
Sasa twende.
Tukaongelee huko huko.
Mbona umeenda wapi? Mbona aje?
A few moments later.
Mwenyekiti karibu.
Asante, asante sana.
Mwenyekiti karibu.
Asante mama, habari yako?
Salama.
Maana hebu nielezee shida kwani ni kitu gani?
Mwenyekiti, hapa nimezalilishwa kabisa. Mke wangu tulikuwa tunaongea mambo ya kifamilia kabisa.
Mm. Mhm.
Lakini cha ajabu mke wangu kajamba mbele yangu kabisa, katikati ya maongezi kajamba kabisa.
Sasa ndugu yangu wewe, yaani mke wako kisa kajamba tu unataka umwache na mmetoka mbali.
Ndio mwenyekiti.
Eti kwa hiyo jamani sikupumua tu.
Ah ah, na wewe kwa nini ujambo?
Hamna, nimepumua tu.
Tukirudi upande wako na wewe kwa nini ujambo?
Yaani
Unajua sheria ni msumeno inakata huku na huku.
mwenyekiti hapo unatakiwa utende haki yako kabisa. Kwa nini mke wangu ajambe katikati ya maongezi? Kwa nini amejamba?
Sasa nyinyi nisikilizeni.
Tulikuwa tunaongea mambo ya kifamilia.
Hili jambo ndugu yangu nimelifikisha sehemu salama, sehemu ya serikali.
Ndio.
Maana ungeweza ukampiga ukamuumiza mtoto wa watu. Lakini wewe umeamua kuja kwenye serikali kushtaki jambo lililokokea. Sisi kama serikali tutatendea haki jambo lako. Sasa hivi nilikuwa naenda kwenye mkutano huko wa kampeni.
Ndio mwenyekiti.
Acha niwahi nikafanya maandalizi. Ninaahidi kabisa nitarudi na ile jambo nitalishughulikia leo na haki itatendeka.
Fanya hivyo mwenyekiti, haki itendeke, maana mke wangu, yaani mke wangu amenizalilisha kabisa.
Basi wewe usijali, haki lazima itendeke. Hiyo ndio kitu nakuhakikishia.
Hamna shida mwenyekiti. Hamna shida mwenyekiti.
Mimi nitarudi.
Karibu tena mwenyekiti.
Mimi nitarudi hapa.
Huyo nimeshamshtaki.
Umenishtaki wapi? Kwani wewe hujambagi?